MCL Digital.
Serikali ya Tanzania, Taasisi ya Huduma za Afya Aga Khan na Shirika la Maendeleo la Ufaransa wamesaini hati ya makubaliano kuhusiana na mradi wa tiba ya kina ya saratani uliotokana na ushirikiano wa sekta ya umma na binafsi wenye thamani ya shilingi bilioni 38. Wamesaini mkataba huo leo Disemba 16 mwaka 2019, ambapo Shirika la Maendeleo la Ufaransa limetoa mchango wa euro milioni 10 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 25 za Kitanzania. Aidha, kwa upande wao Aga Khan Foundation wametoa mchango wa euro milioni 3.3 ambayo ni zaidi ya shilingi bilioni 8 za Kitanzania. Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto Faustine Ndugulile, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi wa makubaliano hayo, ameelezea haya.
Ya mbali mbali zaidi. Lakini la pili, vifo vinavyotokana na wagonjwa huu vinakuwa vikubwa kwa sababu wamekuja wamechelewa sana. Lakini tunakadiria vile vile kwamba tuna Watanzania takriban 42,000 ambao wanaugua ugonjwa wa kansa kila mwaka. Lakini wanaofika katika vituo vya kutolea huduma ya afya ni takriban 13,000 peke yake. Kwa hiyo tuna changamoto ya uelewa wa ugonjwa huu katika jamii, lakini vile vile tuna changamoto kubwa nyingine ya kuhakikisha kwamba matibabu yanapatikana, lakini yanapatikana kwa urahisi na kufikika. Hii nayo ni changamoto kwa sababu sasa hivi ni taasisi chache sana ambazo zinatoa huduma za matibabu ya kansa, na ndio maana utaona kwamba wagonjwa wengi ambao wanakuja hapa Ocean Road ni wagonjwa ambao wanatoka sehemu mbalimbali ndani ya nchi yetu, lakini gharama nazo ni kubwa sana. Kutibu mgonjwa wa kansa ya shingo ya kizazi akifika hapa mpaka apone ni zaidi ya milioni 5, na kutibu mgonjwa wa saratani ya matiti ni zaidi ya milioni 10. Sasa nini sisi kama serikali tumefanya? La kwanza, tumeendelea kuhakikisha kwamba tunajielekeza nguvu kubwa sana katika kukinga ugonjwa huu wa saratani. Na moja ambayo tumeweza kuifanya, kwa sababu tumeangalia saratani nyingi zinazohusu wakina mama, saratani ya shingo ya kizazi, saratani za matiti, na ndizo saratani ambazo zinaongoza, kuongeza panua wigo wa kutoa huduma za upimaji wa awali wa saratani hii zaidi ya vituo zaidi ya 300 kama alivyosema mkurugenzi wa tiba vinatoa huduma hii. Lakini tumeenda mbali, sasa hivi tumeanzisha chanjo ya kukinga mabinti dhidi ya saratani ya shingo ya kizazi. Mabinti kati ya miaka 9 mpaka 14 wanapata chanjo hii, na serikali hii tunaitoa bure. Lakini tumekwenda mbali zaidi kwa wale ambao wameshapata ugonjwa huu wa saratani, serikali imewekeza katika utoaji wa huduma, na hizi huduma tunazitoa bure. Matibabu yote haya pamoja na tunasema kwamba saratani ya shingo ya kizazi ambayo inagharimu zaidi ya milioni 5, za saratani ya matiti na zaidi gharimu zaidi ya milioni 10, gharama zote hizi serikali sisi tunazibeba, na kwa sababu kwa mujibu wa sera yetu kwamba matibabu ya kansa ni bure, na haya matibabu tunayatoa bure. Tumeongeza sana bajeti ya dawa katika eneo hili. Mpaka sasa hivi katika hospitali hii tu ya Ocean Road tunatumia zaidi ya bilioni 10 katika ununuzi wa dawa mbalimbali kwa ajili ya matibabu ya ugonjwa huu.
Mkurugenzi wa Tiba Wizara ya Afya Grace Magembe alikuwa na haya ya kusema.
Mradi huu ambao una gharama ya takriban bilioni 33.8 ambao umefadhiliwa na serikali ya Ufaransa kupitia shirika lao la maendeleo utatekelezwa na hospitali ya Aga Khan, lakini pia na hospitali yetu ya taifa ya Muhimbili, taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road pamoja na hospitali yetu ya kanda ya Bugando. Lakini pia utasimamiwa na kuratibiwa kwa karibu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na pia utatekelezwa kwenye mikoa ya Dar es Salaam pamoja na Mwanza, na utahusisha vituo vya ngazi ya chini vipatavyo takribani 100. Vituo hivi vya ngazi ya chini kisema namaanisha zahanati, vituo vya afya pamoja na hospitali za wilaya pamoja na mikoa. Lakini kikubwa katika mradi huu tunachokiangalia ni kuona namna ambavyo tutakabiliana na tatizo la saratani ambalo limekuwa likiongezeka siku hadi siku. Kama serikali kwa upande wa Wizara ya Afya Kuna mengi ambayo yamefanyika katika kinga, katika tiba. Machache tu katika kinga, tumeona tukianzisha chanjo ambayo inazuia saratani ya mlango wa kizazi kwa wasichana, lakini pia tuna vituo ambavyo vinapima saratani, upimaji ule wa awali au ugunduzi wa awali, ambavyo tuna vituo zaidi ya 626 hapa nchini. Lakini vile swala la elimu limekuwa linatolewa. Lakini kuna wale ambao sasa wanakutwa na matatizo ya saratani. Tunafahamu kwamba taasisi yetu kubwa moja ni ya Ocean Road, lakini wananchi wako sehemu mbalimbali, wananchi wako nchi nzima, na ndio maana mradi huu umekuja kwa kushirikiana na wenzetu wa Aga Khan ili tuweze kuongeza wigo wa kutoa huduma za tiba ikiwemo tiba mionzi, lakini pia tiba kemikali.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ocean Road amesema miongoni mwa mikakati ya mradi huo ni kuwafikia wagonjwa wa saratani na kuhakikisha wanaogundua wagonjwa wakiwa katika hatua za awali.
Na kwa takwimu ambazo zilikuwepo, kila mwaka kunakuwa na wagonjwa 42,000. Hao ni wagonjwa wapya tu nchini, lakini wale ambao wanafika kwenye vituo vya afya na hospitali mpaka waje kufikia kutibiwa ni 13,000 tu, ambao ni kama asilimia 31. Kwa kuna wagonjwa wengi ambao wanakuwa hawawezi kutibika. Sasa mradi huu kama ulivyosikia kwamba utaenda kuongeza upatikanaji wa wagonjwa wengi zaidi, ili hata wale ambao walikuwa wanashindwa kufika kwenye vituo vya afya waweze kupatikana. Kwa hiyo zaidi ya asilimia 50 ya wagonjwa ambao wanakadiriwa kutokea nchini watafikiwa na huduma hizi za mradi huu. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi kama taasisi ya saratani ya Ocean Road tutashukuru kwa sababu tunategemea vile vile kwamba wagonjwa wataweza kuhudumiwa kwenye hospitali zingine, sio lazima wafike mpaka Ocean Road, kwa sababu kuna mikoa kama mikoa hiyo miwili ya Bugando na Dar es Salaam, ya Mwanza na Dar es Salaam. Lakini tunafahamu kuna hii mikoa inapakana na mikoa mingine mingi. Ingawa kule Mwanza kuna zaidi ya mikoa 6 mpaka 9, na Dar es Salaam kuna mikoa karibu 3 mpaka 4. Kwa hiyo tunategemea mpaka mikoa 13 itafaidika na mradi huu.
Naye kiongozi wa mradi Dr. Harrison Chua ameshukuru shirika la maendeleo la Ufaransa pamoja na taasisi ya Aga Khan.
Kwanza ningependa kusema kwamba huu mradi ni mradi wa kwanza kabisa ambao ni mkubwa wa thamani hiyo ya bilioni 33 ambao unashirikisha sekta binafsi na sekta ya umma. Na ukiangalia yani kwa miaka ya nyuma swala la saratani ilikuwa ni mzigo wa serikali na taasisi za umma. Sekta binafsi nyingi ukiangalia hospitali binafsi bado hazijajikita katika matibabu ya saratani kutokana na gharama zinazohusika katika matibabu ya saratani. Kingine pia ukiangalia kuna juhudi zilikuwa zinafanyika pia za NGOs za binafsi, hizi NGOs kuhusu saratani, lakini ikawa inaonekana kama hizi hazipo coordinated vizuri. Na kama sisi tukasema kama Aga Khan tukisema tunataka kuanzisha programu yetu ya matibabu ya saratani, isije ikawa tunarudia kile ambacho serikali wanafanya. Kwa hiyo ni vizuri tukae pamoja na wabia wetu wa umma pamoja chini ya uratibu wa Wizara ya Afya ili tuangalie na tujikite katika vile vipaumbele ambavyo vimeainishwa na serikali na kuhakikisha kwamba tunachofanya tunafanya katika kuongeza juhudi au kuboresha juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya maradhi haya ya saratani.
Subscribe MCL Digital.